Ikiwa leo ni Februari 10 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa namna ambayo umetulinda wana wako na binti zako usiku tulipolala. Ninakushukuru kwa neema yako ambayo kwayo tumeamshwa salama asubuhi ya leo. Hayo yote yanaonyesha jinsi gani unastahili sifa na utukufu. Asubuhi ya leo tumekuja miguuni pako tukiwa ni wagonjwa katika hali zetu za kimwili na kiroho. Yote tunayakabidhi mikononi mwako. Wewe ndiye muweza wa yote katika uponyaji. Wewe ndiye muweza wa yote na waweza kututendea chochote ambacho tunakiomba. Pamoja na hali zetu za kuugua, hebu Bwana unapofanya uponyaji katika magonjwa ya watu mbalimbali katika miili yao, ponya hata haja zao za moyoni. Zaidi sana, wape afya njema ya kimwili na kiroho, na lililo bora zaidi, wote tukaurithi ufalme wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mimi Niko Mkuu. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ile aya 14. Na Mungu linasema, Mungu akamwambia Musa, Mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Ndani ya Kristo kuna uzima asilia usiokopwa utokanao na yeye mwenyewe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ile ya 12. Uungu wa Yesu Kristo ni uhakika wa uzima wa milele kwa waumini. Ushirika wote kati ya mbingu na jamii iliyoanguka umefanikishwa kwa njia ya Yesu. Alikuwa ni mwana wa Mungu ambaye aliwapa wazazi wetu wa awali ahadi ya ukombozi. Alikuwa ni yeye aliyejifunua mwenyewe kwa wazee wa imani. Adamu alielewa Injili. Yesu alikuwa ndiye nuru ya watu wake, nuru ya ulimwengu, kabla ya kuja duniani katika umbo la kibinadamu. Mng'ao wa kwanza wa nuru uliopenya kwenye giza ambalo kwa hilo dhambi iliufunika ulimwengu ulitoka kwa Yesu. Na kutoka kwake kumekuja kila miale angavu ya mbinguni iliyowashukia wakazi wa dunia. Katika mpango wa ukombozi, Yesu Kristo ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Alikuwa ni Kristo ambaye kutoka katika kichaka cha mlima Horebu alizungumza na Musa akisema, Mimi niko ambaye niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hii ilikuwa ni ahadi ya ukombozi wa Israeli. Kwa hiyo alivyokuja katika mfano wa wanadamu, alijitangaza mwenyewe kuwa niko, mtoto wa Bethlehemu, Mwokozi aliye mpole na mnyenyekevu, ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Mtoto huyu asiyejua kitu alikuwa uzao ulioahidiwa, ambaye madhabahu ya kwanza kwenye lango la Edeni ilielekeza kwake. Huyu alikuwa ni Shilo, mleta amani. Huyu ndiye ambaye waonaji walikuwa wametabiri ujio wake kwa muda mrefu. Alikuwa ni tumaini la mataifa yote, shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na kwetu sisi anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ni mkate wa uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndiye hakikisho la kila ahadi. Mimi niko, usiogope. Mungu pamoja nasi ni dhamana ya ukombozi wetu kutoka dhambini. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu adumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.